Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Yes. Hello, my world people, my everywhere people. Thank you for always appreciating and trusting True K TV to give you the best content and also the best follow-ups to get to know more about families na nini na nini na nini. This is always reality television. Tusemangi kama sisi ndo best kwa sababu nyinyi ndo mnatuchoose. Wacha tu remain mahali mnatuweka. Kama mnasikia ndo best, mtatupigia kura. Kama mtaona si ndo last, mtapiga kura. Ila tunajiamini, tunajua kazi ambayo tunafanya. Ndani ya stu leo niko na ndugu yangu hapa Ayubu.
Ya.
Long time kidogo tumekaa tujaonana. Tulionana lini?
Mm. Ni tu siku fulani tumepita.
Siku. Uko namna gani?
Eh, ni siku niko fresh kabisa.
Uko fresh?
Nashukuru Mungu.
Looking goody goody.
Eh, nashukuru Mungu.
Kuna kijana wetu anaitwa Steven Simple Boy. Mimi ni fan wake sana.
Oh, ndio.
Napiga vijana.
Mm.
Sijui kama ushamsikia. Msanii wetu huyo pia mkali sana. Mkiingia naye kwa uwanja anakupiga nje.
Kweli eh?
Ah, mkali sana.
Lakini sijamsikia.
Ah, kwenda bwana.
Sijamsikia kweli kweli.
Anaitwa Steve Simple Boy. Ndio maanake wewe acha hujui ule Steve ndo baba hapa Kenya.
Simple Boy. Eh, wa muziki.
Wa muziki wa muziki. Lakini ni kijana ambaye anajituma, na mimi napenda vijana anajituma.
Mm.
So ndio maana nimemtaja.
Ndio. Ya.
So vipi?
Niko fresh kabisa.
Uko namna gani wewe?
Na mi niko vizuri, nashukuru Mungu ananipigania.
Watoto.
Watoto wako vizuri kabisa, wana afya, wanafurahia kuwa na baba yao.
Okay. Ni vizuri sana.
Eh, ya.
Kuna salamu mingi nimekutumia za mashabiki wangu ama marafiki zangu.
Ya.
Hebu waambie vitu mbili tatu kabla labda hujaniambia ni nini kimekuleta hapa. Juu sijui ni nini kimekuleta hapa kwanza.
Kwanza niweze kuwashukuru kwa ajili ya sapoti yao kubwa ambayo wanayoendelea kuionyesha kimaombi.
Ehe. Kweli.
Najua kuna watu kabisa wanachukua mzigo kukuombea hata kama hujui. So niweze kuwashukuru sana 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 sana.
Niko na rafiki yangu fulani ameniwekea kanisa hapa ili mkikuwa na dhambi sana mnaenda hapa.
Ndio.
Sasa leo amepiga muziki juu na kuomba ongea sauti kidogo tu.
Eh. Oh, kwa ajili ya sauti eh?
Sasa.
Okay, niweze kusema kwamba ninawashukuru, nawashukuru sana kwa ajili ya support yao kubwa ambayo wanaendelea kuionyesha kwangu, kuniombea.
Yeah.
Najua kuna watu wanachukua mzigo kabisa kuniombea hata kama sijui, lakini ndani ya roho ninahisi kabisa kuna watu wamejitoa kwa ajili ya kuweza kuniombea.
Kweli kweli.
Kwa niseme tu kwamba ninawashukuru na hakuna neno kubwa zaidi ya kusema asante. So ninashukuru sana.
Asante.
Ya.
Asante.
Ndio.
Na mimi nitakwambia asante kwa kuja hapa na uniambie ni nini kimekuleta hapa.
Amen, amen. Mimi kilichonileta hapa sana ni kwamba nimepigiwa simu na Mama Jordan. Nimepigiwa simu akaniambia anataka kuniona.
Peke yako?
Anasema kwamba anataka kuniona peke yangu.
So usiniambie anakuja hapa na hujanitaarifu, nikuwe ready. Unajua nyinyi na haha inakuanga hapa karibu.
Ni ukweli, ni ukweli.
Aha.
Lakini venye nimemcheki kwenye simu anajifanya kwamba ni kama kuna amani. Lakini anasema sitaki tukutane mahali ambapo kuna kamera.
What do you mean?
Sasa ndio hivyo kwamba yeye hataki mahali kwenye kamera, yeye anataka kama tunaweza kukutana nje ya ofisi yako, mahali popote ambapo hakuna kamera, hakuna mtu yoyote, kwamba yeye anasema kwamba kuna mambo mazuri anataka kuniambia. Sasa mimi kwa haraka haraka tu nikafikiria nikasema mambo mazuri gani ambayo yeye anataka kuniambia, lakini sikuweza kusita kusema kwamba nitampatia time niweze kumsikiliza kwamba ni nini hicho ambacho ananitafutia. Nikasema kwamba nisiweze kufanya kitu bila kuja kukuambia ndugu yangu. Nikwambie kama kuna kitu chochote kitatokea, ujue kabisa kwamba Ayubu alifika hapa akaniambia kwamba anaenda kumeet na mtu fulani.
Okay. Oh.
Unajua tena
Amekwambia nini na nini kwani?
hajaniambia kitu. Yeye alichosema tu ni kwamba kwanza kuna audio Kuna audio hapa tulikuwa tunaongea nikamrekodi.
Umemrekodi?
Nimefanya kumrekodi kwa sababu nilikuwa nataka nije hapa uweze kuisikiliza. Uisikilize, alafu inaweza kutusaidia kwa ushahidi kwamba kama kuna kitu chochote kinaweza kutokea, basi ujue kabisa kwamba kulikuwa na audio, lakini Ayubu
Okay. Kwani wewe umwamini ukienda kukutana na yeye ndugu yangu?
siwezi kumwamini.
Na kama hutaki si ungekataa tu labda yale matakwa yake.
Siwezi kukataa kwa sababu na najaribu pia kufikiria, kuangalia kwamba niweze kumsikiliza. Niweze kumsikiliza.
Ama bado unampenda ndugu yangu?
Hamna kitu kama hicho. Yaani hamna kitu kama hicho.
Unajua mapenzi mimi siwezi kataa, siwezi sema.
Ndio.
Unajua sijakwambia ndugu yangu, kuna wakati nimepatikana na saga kama hii yako tu.
Wewe sasa.
Na yangu ilikuwa mbaya kwa sababu watu wa kwao wote hawakunitaka. Sijui kama mamake, baba yake, nani wamekataa wewe. Unaona? Sasa tulikuwa na challenges mingi sana. And we tried our best to at least mahali ilifika.
Yeah, ndio.
So mimi nasemanga hakuna kitu inashinda mapenzi kwa hii dunia. Hata nani akwambie nini, utajipata tu.
Sio njaa.
Mimi siwezi kuambia ati wachana na Ruth.
Sio njaa. Njaa na mapenzi kipi kikali bwana?
Nini? Watu wanalala njaa wanapendana ndugu yangu.
Ni ukweli.
Watu wanalala njaa.
Kwa sababu
Mimi nakwambia naweza shtukia nakwambia oh, Ruth ni mbaya nini.
yeah,
Kesho tupatane na umeshika mkono Ruth.
ndugu yangu
Mkikutana mimi nani atakaa mjinga pale?
ni wewe.
Unaona? Ila tu ni vizuri kusikiza advice za watu sometimes, na pia ni vizuri kujisikiza wewe mwenyewe.
Yeah, ni ukweli. Yeah,
Umemrekodi akasema namna gani?
ni ukweli.
Hebu tusikie.
Ngoja uisikize. Ngoja uisikize. Ndio hii.
Hello,
Hello? Yes.
mambo?
Poa poa.
Ah, niko nakuuliza.
Ndio ndio.
Ah, nataka kuongea na wewe. Sijui naweza kukuona aje. Naweza kuja kwa nyumba yako ama tutaonana aje?
Ah, kwa nyumba huwezi. Sasa hivi huwezi.
Mbona alafu sasa basi tafuta namna yote tunaweza patana tu please. Kuna kitu nataka kukuambia.
Kwa nyumba kwanza unataka kuniambia nini? Maana ni nini hicho ambacho unataka kuniambia ambacho ni kipya ambacho hakijasikika kwangu?
Ukikuja ni story mingi nataka kuzungumza na wewe tafadhali. Kaa tunaweza patana tukaongea itakuwa ni poa sana.
Stori gani? Mbona naona ni kama hakuna kipya.
Ah, wewe kuja tu, nimekumiss pia na kutamani, nataka kuongea na wewe. Kama unaweza kaa wewe kaa kwanza, tutaongea mengi.
Ati kunimisi.
Wewe kuja tu.
Okay, sasa ni sijui nikupatie, nafikiri nitakupatia nikipata time nzuri, nafikiri nitakwambia mahali sahihi ambapo tutakutana.
Sawa, wewe kuja una okay, ni so ama nikuje mimi kwa nyumba, sina kuomba tu nikam kwa nyumba.
Hauwezi kuja kwa nyumba, yaani sasa hivi hauwezi kuja kwa nyumba.
Natamani kuja kwa nyumba kabisa.
Utakachokifanya ni kwamba kama unataka kuniona tunaweza kuonana.
Kuja kwa nyumba.
Alafu
Maybe uje kwa ofisi.
sikia, sitaki ukuje mahali kuna kamera, hata sitaki hizo vitu zionekanishe kabisa. Nataka tumeet tukuwa wawili mahali poa ambako hakuna kamera wala nini.
Sasa tena umeanza kuogopa kamera tena, kuna nini hiyo?
Ah, mi
Ama umepanga nini hicho? Sasa unaogopa kamera?
sijapanga kitu kibaya, ni maneno mazuri tu, utaona tu, hakuna kitu wala nataka tuongee kipeace tu kabisa, lakini hata usiambie akina J wala watu wa kamera wowote kama tunaweza kumeet na wewe. Nataka tukue wawili.
Yaani kwa ofisi utaki, unataka tu mahali ambapo tuko wawili.
Yeah, nataka mahali place yenye tuko wawili, mahali hakuna watu wengi, ama kama unaogopa, by the way, tunaweza enda hata place like kwa hoteli tukaongea.
Na nikisema nije na mtu like kama mtu tu rafiki yangu kwamba maybe kama kuna kitu cha kuongea, si haina shida hata nikija na mtu mwingine.
Ah, usikuje na mtu, tutakuwa wawili by that, but pia usiinvolve watu wengine, but tutafanya hata kitu openly, but pia usiongee, usitaki mambo ya kamera kabisa.
Mm. Okay.
Eh, sawa. Si utakuja tutafute mahali utaniambia basi tukutane, hata kama niko hoteli.
Hatutakutana, mimi ndio nitakuita.
Okay.
Itabidi nikwambie mahali tutakapokutana. Ni mimi sasa nitakwambia, sio wewe utatafuta. Mimi ndio nitatafuta, alafu nitakwambia, nitakupa direction hapo, utafika hapo ndio niambie chenye unataka kuniambia.
Yeah. Yeah. Okay, sawa basi. Utaniambia.
Sawa, haina shida.
Aya, nasubiri.
Wewe. Mm?
Ndio hivyo baba, nikasema ni vizuri nije kukwambia ili uweze kusikiza.
Ehe. Mhm.
Nafikiri inaweza kusaidia mahali.
Ni mzuri.
Yeah.
Sasa ulikuwa unataka nini? Utaenda?
Mimi nataka kwenda kumsikiliza, lakini kitu ambacho nilikuwa nataka, unajua wewe ni rafiki yangu.
Okay.
Nilikuwa naomba kama unaweza kunisaidia, kama unaweza kunipatia kijana wako mmoja, hata kama yuko na simu tu, akae mahali ambapo hapaonekani. Kwa sababu sasa hivi mimi siwezi kuamini mtu na siwezi kufanya vitu kikawaida kwa sababu najua kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kama unaweza kunipatia mtu, hata kama ni kamera bro, itakuwa vizuri sana. Ajaribu tu kuchukua hata matukio tu kidogo tu, itakuwa vizuri sana kwangu.
Mm. Okay.
Itakuwa vizuri sana kwangu. Kwa hiyo kwa heshima yako tu nikuombe.
Mhm.
Najua hapa kila mtu ana kazi yake, lakini kwa sababu wewe ni mtu umesimama na mimi katika haya, sio dakika nyingi tu, mimi hata siwezi kuongea naye mambo mengi kwa sababu mimi naona ni kama vile hana jipya.
Mm. Mm. Okay. Ni sawa. Usijali.
Barikiwe sana ndugu yangu.
No problem.
Nashukuru sana sana.
Sasa niongee na my team, tafuta mmoja mwenye labda mjui.
Ndio. Itakuwa vizuri.
Ikwe nione venye itakuwa. Mlikuwa mmepanga ulikuwa unataka saa hizi ama ni baadaye ama saa ngapi?
Ni sahihi sasa hivi kwa sababu yeye anasubiria tu mimi nimpigie, nimpe maelekezo. Kwa hiyo ni sahihi. Mimi nifike pale alafu yeye nimpigie aje.
Sawa basi.
Asante sana.
Nitakupa one of my boys.
Asante.
Atafika hivyo. Sawa?
Asante, nashukuru sana.
No problem basi.
Asante sana.
Asante kwa kuja.
Nashukuru sana baba.
Haya. No problem. Joshua, jipangeni hivyo tuone nani, tuone tutashtua nani aende hivyo. Sawa?